Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni Mnandi Junior, shabiki maarufu wa Simba Sport Club, mwana fainare.
Ya, kwema kabisa.
Kwema kabisa kabisa.
Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bana Mnandi, nyie mmeachwa kwa nini?
Sisi hatujaachwa. Yani sio kila safari lazima tuondoke wote. Walioondoka ni Simba na sisi tuliobaki ni Simba. Wao wameenda kutuwakilisha. Hatuwezi kwenda ugenini kundi zima. Wale wameenda kuoa, sisi tunasubiri kupokea mke, ili mradi tuweze kuendelea kuenjoy hapa tarehe 25.
Nyie mnasubiria mke.
Sisi tunasubiri mke pale Terminal 3 tutapokea mke, baada hapo tutaenda kuenjoy pale tarehe 25.
Huyo mke atakubali kuja kwa ugumu wake anaoonyesha?
Atakubali kuja tu, atake asitake lazima aje tu. Kama na wao wangekataa basi wangeandika kabisa bwana huku mke hawezi kuchukuliwa, wangechapisha t-shirt. Hatuozeshi. Lakini kama wamekubali kuozesha, mke lazima aje Tanzania.
Berkane kimakaratasi, Berkane anaonekana ni bora kuzidi Simba Sport Club. Jeuri hiyo ya kusema mke anakuja Tanzania unaipatia wapi Mnandi Junior?
Kwenye makaratasi mimi naiona Simba ni bora kuliko FC Berkane kwa sababu kwenye renki za kafu mpaka sasa sisi nafasi ya 4 wao nafasi ya 5, maana tumewazidi pointi moja pale. Kwa hiyo maana sisi tuko juu zaidi yao. Kwa hiyo maana sisi lazima watupe heshima yao, na ndio maana mpaka sasa wanatuhofia na wanamchecheto toka Simba itue pale alfajiri ya jana. Kwa hiyo wanamchecheto pale. Kwa hiyo naamini sisi tuko bora, lakini tukienda kwenye uhalisia wa kwenye uwekezaji wao wako juu kuliko Simba Sports. Lakini tukirudi kwenye pichi itaongea nani atakuwa bora katika siku ya Aya, lazima tuiteke kwa sababu siko kote tunapokwenda kwenye ardhi ya Kiarabu, sisi tunakuwa kama wafalme.
Mmeiteka Morocco.
Tunatamba na tunafanya makubwa zaidi. Kwa hiyo naamini tarehe 17 ni kesho kutwa, sio mbali. Bado siku mbili tu, tunahesabia moja ya pili ndio jambo la shughuli. Sisi tunaenda kufanya kazi kikatili zaidi.
Mnaenda kufanya kazi.
Kikatili zaidi.
Mnamuulia. Kuna mshabiki mmoja wa Simba Sport Club alisema hata kama mechi nyumba ya ugenini ichezewe pale pale, nyumbani pale pale, mna uhakika mnachukua kombe hili.
Ya huyo nadhani atakuwa ana jicho la tatu kwa sababu Simba kama Simba watu wanaweza kaona kama vile tulienda kama kikundi cha ngoma tu, tumeenda kusherehesha. Sisi hatujaenda kusherehesha, sisi tumeenda kwenye mashindano na tumeenda kupambana. Tunapambana kwa njia gani? Kwa njia zote zinazostahili kupambana uwanjani, sisi tunaenda kupambana na lazima tupate matokeo. Tunaamini Mwenyezi Mungu anamwangalia nani ambaye yuko sawa sawa kwenda kupata matokeo, lakini naamini siku zote unapomuomba Mwenyezi Mungu lazima uende ukatafute. Sidhani kama unaweza kumuomba Mwenyezi Mungu na Biblia yako, una msahafu wako umejifungia chumbani, ndani ya siku 5 akikutoa humo ni marehemu.
Fadlu Davids ni kama ngao kwenye mchezo huu, manake analijua soka la Morocco.
Ya Fadlu Davids analijua soka la Morocco, lakini pia anaijua Simba Sports nini inakihitaji kwa msimu huu. Simba msimu huu tunahitaji ubingwa. Pamoja hakupewa programu hivyo na klabu ya Simba kwamba alivyoingia kwamba kapewa jukumu la ubingwa moja kwa moja. Nadhani yeye alipewa jukumu la kuipeleka Simba semi final. Lakini yeye kufika semi final kwake ni bonus. Mpaka sasa kuingia finali ni bonus zaidi. Kuchukua ubingwa kwake ataenda kujitengenezea rekodi kubwa katika maisha yake ya soka, lakini atakuja kuitengenezea rekodi kubwa Tanzania kwamba yeye ni kocha wa kwanza kuibebesha ubingwa wa Afrika Tanzania.
Ni kocha wa kwanza
Kuibebesha ubingwa timu kutoka Tanzania.
ataandikisha hiyo.
Yeye ataandikisha rekodi, yani kwanza rekodi ya kwanza yeye mwenyewe hajawahi kuifundisha timu akiwa kama kocha mkuu na akaenda ikacheza fainali ya mashindano makubwa, lakini kwa mara ya kwanza yuko Simba Sports anaifundisha kwa mwaka huo wa kwanza anaipeleka fainali ya mashindano makubwa barani Afrika. Kwa hiyo anajitengenezea rekodi yake kama kocha, lakini hajajitengenezea rekodi ya nchi ya Tanzania. Toka tupate uhuru hatujawahi kuleta ubingwa wa Afrika tukauchukua, yani kuleta na kuuchukua, kuja kama kuja ulisha 93 ukaondoka hapa hapa na Stella Abidjan ya Ivory Coast wakaondoa, lakini msimu huu unakuja na unabaki.
Ulikuja na wenzenu si waliuleta ukaondoka.
Wao hawakuleta ubingwa brother. Wao walicheza fagia uwanja kama sisi tunavyocheza tarehe 17.
Yeye fagia uwanja
Ile ni fagia uwanja. Finali manake kombe uwanjani. Hakuna finali kombe hakuna uwanjani. Sawa, ile inaitwa fagia uwanja, kuandaa shughuli. Kwa hiyo sisi tunaenda kuandaa shughuli kule.
ndio waliandaa shughuli.
Yaani kule ni maana nimekwambia tunaenda kuoa.
Kwa nini kwenye hii si swala nchi muungane wote, maanake wale na finali wakiwapa experience itakuwa bora zaidi
Sisi hatuwakatazi kuungana na sisi. Lakini wao nadhani hawako tayari kuungana na sisi. Mpaka sasa wamejipanga kila idara, wametoa mikeka huko 2000 kuchangishana, kupeleka kwa matabibu ili mradi Simba asibebe ubingwa. Kwa sababu wanasema kwamba Simba akibeba ubingwa wao watakaa wapi?
kwa matabibu tena.
Kile kichaka walikuwa wanajivunia wao, sisi tumekifyeka kile kwa miguu. Yaani bora ufyeke kwa panga, sisi tumefyeka kwa miguu tu. Kichaka cheupe tumekikanyaga chote hakipo. Kwa hiyo wanajiuliza sasa tukibeba huu ubingwa, hawa jamaa tunavyowajua tutaenda kukaa wapi sisi? Tulikuwa tunatamba tushagonga goli 5-1, tumewafunga mechi 4 mfululizo, pameweka mpaka kwenye jezi. Sawa, na kichaka kingine kwamba tumecheza fainali. Nyinyi mnasema mmecheza fainali mwaka gani? Wanaongopewa na Manara eti Abiola Cup. Abiola na mashindano. Sasa tunauliza Buza kwa Mpalange
Hii sasa hivi ambapo mko finali
au Kigogo Fresh?
Watatuambia wao. Na sasa ile kwetu tukichukua lile kombe ndio maana wanajua maneno wamemaliza. Tukichukua ile kombe wao watakaa wapi? Sasa kama wakiona kwamba hawana kwa kukaa, mipaka ipo ya nchi nyingine, wahame tu.
Waende.
Waende tu, wanaruhusiwa tu kwenda nchi nyingine. Mbona tuna mataifa kibao, wananchi wao wapo hapa, wamekuja nao wamekuwa raia, wanaishi Tanzania. Kwani wao kuna shida gani wakaenda kuomba uraia Rwanda huko kwa Paul Kagame, mwanachama wao yule, walikuwa kwenye bonanza, waende wakaishi hata Rwanda huko.
Budo Mutale, fundi wa boli.
Yule fundi wa boli nadhani tulimuimba sana kwamba ni mchezaji ambaye anawezekana akaoneshewa mlango wa kutokea kama ilivyokuwa kwa Fabrice Luamba Ngoma. Aliambiwa kwamba dirisha dogo sidhani kama tutakuwa naye. Mwamba dakika za jioni kaamka kakiwasha. Yule pale mpaka leo sijui kama kuna mwana Simba anaweza akasema Fabrice Luamba Ngoma dirisha kubwa msimu ujao aondoke. Bado kila mmoja anahitaji Ngoma, tuendelee kubaki naye.
Kelele hamna sasa hivi za swala.
Au kelele hamna. Unajua wana Simba tuko tofauti na upande wa pili. Yaani sisi tunampenda mchezaji pale anapofanya mazuri. Anapofanya mabaya, sio moja kwa moja tunamwambia wewe hicho unachokifanya sisi hatukitaki. Lakini nyuma mwiko hicho hawana. Wao pia hata likiwa bovu wakishinda wenzako wanashangilia.
Wanashangilia tu.
Ndio walivyo nyuma mwiko. Hata ukimuuliza Mnikemba anakwambia nimecheza vilabu vyote viwili, lakini kuna utofauti wa Simba na nyuma mwiko. Simba Sports hata ukishinda goli 4 watu wanavamia gari wanaandamana. Lakini yani wanataka magoli yaonekane, lakini na performance uwanjani iliyokuwa bora ionekane.
Kama hujacheza vizuri.
Ile maana jina la wanalunyasi, maana mpira utembee kwenye nyasi. Sio mpira unatembea juu kwa juu kwenye minazi, pa pa kule goli. Simba hawataki hayo mambo. Kwa hiyo hata Joshua Mutale ulimuona alikuwa anawaza muda wote itakuwaje? Mbona mimi sikuwa hivi? Shida nini? Yule kuna watu walimchukua wakaenda wakampiga piga bigili na nini?
Wakampiga nini?
Bigili. Unajua bigili?
Mbigili ndio nini Mnandi? Sijui.
Kuna vidude fulani vinapacha kama nyota hivi, vina njia nne. Vina miba huku na huku kama nyota unavyoiona hivi. Kwa hiyo kikikanyaga kile mwanangu kinauma hatari. Sasa ndo kuna vile vinatumika kwenye shiriki. Watu wakampiga piga vile vibigili tukaenda tukamchomoa vile. Sasa hivi yuko safi, kasharudi. Yaani loko ile SGR imefanywa service imesharudi sasa hivi.
Mnandi huyu mchezaji ambao walikuwa wanasema sio mzuri kuliko mchezaji wao ambao walimchukua Ikangalombo. Walienda Kongo kumbe kumfuatilia. Yupo kwa mkopo bana pale.
Wao wenyewe wako kwenye kwa mkopo nchi.
Wapo wenyewe?
Wao wenyewe wapo kwa mkopo nchi.
Kiaje?
Sio yule tu wanaosema yupo kwa mkopo Simba, hata wao wapo kwa mkopo nchi. Si hao wanataka kuhama nchi kwani kwao hapa, si wanataka kwenda kwao.
Sio kwao.
Hapa sio kwao, wanataka kwenda kwao. Kwao hata wao wenyewe wako kwa mkopo, sio ili Mpanzu tu. Kama Mpanzu kwa mkopo Simba, na wao wapo kwa mkopo hapa Tanzania.
Wanamtaka Mpanzu.
Wanamtaka, si wamesema mwamba yule Ikangalombo wameshamchukua. Sisi ngoma iliyotoboka kwetu tunaita ile. Sasa hizi wanamtaka. Si walisema mchezaji gani? Hafai. Leo tena wanamtaka. Wamsubiri azeeke kama walivyomtaka Chama, wamemsubiri sana. Miaka karibia mitano wanamsajili wao, wanacheza Simba Sports. Kwa hiyo alivyozeeka na ngoma kabisa wamekodi na vijola. Wamesahau hata msiba wa Manji. Kwa hiyo na huyu wasubiri.
Wasubiri.
Akizeeka tutawapa.
Kama desturi yenu.
Akishazeeka wamsubiri sasa tutawapa, lakini kwa sasa Elie Mpanzu hawezi kumpata.
Hawezi
Na hii yeye ni kama ni mind game wa kutaka kututoa sisi mchezoni. Sasa hizi tuna focus kwenye finali. Hatu focus kwenye kuangalia habari ya Elie Mpanzu wala Joshua Mutale. Wao yoyote wanaomtaka sasa hizi waweke mkeka, kama hela wanayo waje Simba Sports tuwauzie.
wasajili.
Kama wana uwezo wa kusajili waje. Kama saizi Faisal Salum Feitoto tayari yule pale mapema sana viunga vya wekundu na Msimbazi.
Hapo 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 kuna issue ya Faisal Salum Feitoto.
Sana.
Niliongea na wasemaji kabla ya kwenda Morocco. Kuna kauli yake moja aliniambia, alisema kuwa aliyekuwa wao msimu unaokuja atakuwa wetu na wa kwetu atabaki kuwa wa kwetu.
Na hajamaanisha huyo sasa. Hiyo kodi kakupa ile hajamaanisha huyo. Mimi nakufungulia.
Nifungulie kodi baba.
Pale wapo waliokuwa wao. Sikataja mmoja, wapo waliokuwa wao. Msimu ujao unaweza ukawaona Simba Sports.
Wakina nani hao?
Siwataji kwa majina, ndo nakufungulia kodi ya msemaji kwa sababu yule ambaye anasema alikuwa wao, yule sio wao. Yule ni wa Azam, sio wao. Kuwa alikuwa wao miaka hiyo sasa sio wao.
Ndio alikuwa.
Umeona bwana? Yule sio wao. Maana kisha alikuwa wao atakuwa kwetu, si ndio? Maana labda alikuwa bado yupo kwao, yule hayupo kwao. Yakija kwetu wao haitwa wauma kwa sababu hatokei kwao.
Kwa mnaenda kuchomoa pale pale kwao.
Pale pale. Sasa tunagonga msumari pale pale.
Nandia.
Unajua siku zote ukimwona mtu anakusema kwa pembeni, wewe mseme wazi wazi. Yaani usimzunguke wala nini. Sasa tunanyooka.
Kweli pale kuna mnaweza kumchomoa mchezaji pale kweli Young Africa.
Kipo kizee pale kina miaka 70 ila tumegambia pale Simba Sports kinaweza kikapewa dakika 25 kikatupa matokeo.
Kinani?
Simba si unaweza ukacheza. Simba je, sio kampuni ya kutumia nguvu. Yaani Simba kama ni mashine, kuna kampuni ya kutumia nguvu alafu kuna kampuni za kutumia akili.
Kumbe kuna kampuni ya kutumia nguvu.
Kwa hiyo ukija Simba unatumia akili, unakaa ofisini unapewa kompyuta unagusa. Sawa? Sasa yule pale anapata shida. Akija Simba Sports, yani kama kazaliwa jana, simtaji jina lakini wewe utakuwa unamjua.
Nani huyo Mnandi?
Simtaji jina ile utakuwa unamjua.
Fungua kodi Mnandi.
Sana pale nyuma mwiko. Yaani anatumia nguvu kweli kweli. Mara achanike nyama za paja, maana utakuwa ushamjua.
Fungua kodi Mnandi.
Alochanika nyama za paja juzi kati naye. Humjui?
Full tank ile kweli mtaitoa ile.
Kwani taarifa zilizopo mpaka sasa si shughuli yake ishaisha ba? Au hujui?
Shughuli yake isha.
Ishaisha pale, hamna maisha tena pale. Watu wanaangalia kwenye hela. Simba kuna hela, unaambiwa msimu ujao Simba Sawa, jezi yetu si tukaitwa makolokolo. Jezi ya Simba msimu ujao kama unavyomuona Chui. Chui sana mabaka mabaka ndio Simba Sports, yani kila sehemu baka. Yani Simba kishachukua ubingwa wa Afrika. Sio Jairuti. Kuna watu kibao wanakuja kuita, wataweka udhamini pale Simba Sports.
Wataweka uzamini.
Hiyo Simba mwakani hatari. So, si akili yetu yote mpaka sasa uje. Faili la Fadlu Davids lishatua kwa tajiri. Sawa, pale lishatua, linahitaji huyu, linahitaji kuna wachezaji kama wanne washamulikwa. Na kuna wachezaji wawili watoka bara la Ulaya, alafu wawili watoka bara la Afrika.
Wawili wanatoka bara.
Bara la Ulaya, wawili ndio watoka kwenye bara la Afrika.
Sasa hivi mnaenda mbali.
Hasa hata jezi zetu msimu ujao. Sawa, hatuvai jezi ambayo tunavaa na vilabu vingi barani Afrika. Si labda kama wale nani wale waliotoka Stellenbosch, unaona jezi zao lama nani yule kampuni ile yule barani Ulaya zipo timu zinavaa kule naziona.
Kuna kauli moja mara baada ya mchezo kutamatika wa NBC baina ya Young Africans na Namungo, mchambuzi wa masuala ya kabumbu chuma cha Mjerumani alisema kuwa namnukuu, msije mkatuaibisha, wenzenu hawakutuaibisha, walishinda ugenini. Anahofia Simba kwenda kutuaibisha kule Morocco.
Kwanza mimi unajua huyo mtu sitaki kumzungumzia kwa mabaya na sitaki kumzungumzia tofauti kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, lakini yeye atambue kwamba yuko kazini. Atakiwa atofasiri kile kinachostahili kukizungumza. Unapokuwa mchambuzi utakiwa kuonesha wewe uko huku, uko huku. Anaochambua maana yake anachambua chochote. Ikimletea kunde anachambua. Sawa? Ukimletea bamia anachambua. Kumletea sijui labda mahindi pia anayapembua. Pumba anaweka pembeni, mahindi yalikuwa safi anaweka pembeni. Lakini huyu anaonekana kwamba amebezi upande fulani. Ukibezi watu moja kwa moja hata kama ulikuwa sio nyuma mwiko atakujua wewe nyuma mwiko.
Kwani chuma cha Mjerumani kabezi sema.
Amebezi. Hata ukimfuatilia interview zake, sasa anapozungumza kwamba wenzetu hawakutuaibisha. Haya, walishinda kule, walivyoshinda walirudi na nini?
Anasema wewe wenyewe walishinda,
Sawa, hapa nyumbani walifanywa nini?
walipoteza.
Anatia aibu anapokuwa ugenini, anatia aibu alipokuwa nyumbani. Kwa hiyo walivyofungwa nyumbani hawakuaibisha taifa. Ili waliaibisha taifa wakiwa ugenini.
Anavyosema yeye.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia aache ushabiki. Na ndio maana saizi watu wa Simba wengi saizi wanamkataa kwa sababu ushabiki ameweka mbele. Kama mchambuzi wa mpira, chambua mpira. Sawa, usichambue magugu. Chambua mpira. Aache hii unazi, sio. Mimi ni mtu wangu wa karibu, siwezi kumzungumza hivyo kimabaya.
Huo ni unazi.
Anaoleta ni unazi. Atulie.